Unapiga unapata kuponi yako.
Yeah.
Lakini pia kesho tutakuwa na PA itakayopita mjini, itapita kila mahali, itakuwa na ofa babu kubwa kwa wale watakaopenda kukata katika ile PA itakayokwenda pita, yani ukikutana lile gari la tangaza kuna ofa yako kubwa. Lakini kwa wale watakuja getini, tutaendelea na viingilio vyetu kama hivi hivi ambavyo watu wanaendelea kuvilipa mpaka hivi sasa. Nafasi bado zipo, ingawa bado watu washakata wengi, tuna uhuru wa kupokea watu wengi Kizi Hotel. Tumewaandalia kitu kizuri kama kawaida yetu. Kizi Hotel huwa tunawapaga watu wa Moshi raha. Na ninajua kwa watu wametoka nje ya Moshi wategemea kupokea zinga la raha, tufunge mwaka pamoja, tufungue mwaka mwingine pamoja.
Naam.
Hiyo ndio siri kubwa ya Kizi Hotel.
Yeah, tunakwenda kufunga mwaka pamoja na kufungua pia mwaka pamoja pale Kiss Hotel. Kuna mtu ndio labda kwa mara ya kwanza anasikia kuhusiana na Kiss Hotel. Hebu tupe location, Kiss Hotel iko wapi?
Kizi Hotel tuna hoteli mbili hapa Moshi, Moshi mjini.
Yes. Naam.
Lakini tunaiongelea Kizi Hotel ambayo iko katika barabara ya Uhuru Road, ambayo hiyo ndio Kizi Hotel ya kwanza ambayo watu wengi wa Moshi si wageni kwayo.
Naam.
Ukifika tu kipleft na kinachoitwa kipleft cha YMCA, unapandisha kama unatoka, kama ukiwa unatokea Kibosho au unatokea maeneo ya Shanti, unaweza kupitia njia ya katikati kama unateremka unakuja katika kipleft cha YMCA.
Yes. Naam.
Lakini pia unaweza kutokea njia ambayo unapita CCM mkoa, unakuja katika hicho kipleft cha YMCA. Ukipinda mkono wako wa kushoto kama unatokea huku mjini katikati, huo kama unaelekea KSMC, barabara ya kwanza ya lami inayopinda kulia, hiyo inaitwa Uhuru Road.
Yeah.
Hatua chache sana kutoka katika ile kona uliyopiga, kama hatua kama ikosa haifiki 70, hata hivi hata 25 hazifiki.
Yeah.
Utaiona tu mandhari ya Kizi Hotel. Ni hoteli ambayo iko wazi, unaona pale utajua kwa hii ndio Kizi Hotel.
Okay.
Lakini pia tuna sign zetu ambazo ziko barabarani ambazo zitakuongoza wewe vizuri.
Yes.
Kwa hiyo unapofika ile maeneo ya YMCA pale kipele cha YMCA, unataka kupandisha juu, utaona kibao vinakuelekeza Kizi Hotel ni huko.
Naam.
Ukielekea pale hatua zako 15 unapiga, unaona kibao kikubwa kile kinakuelekezea kuingia ndani Kizi Hotel. Kwa hiyo karibuni sana Kizi Hotel.
Yeah. Okay, yes, Media nikushukuru sana. Lakini kwa hivi sasa labda kabla ya siku yenyewe mtu akisogea pale labda leo kesho, kuna huduma gani ambazo anaweza akapata?
Oh, tuna ofa nyingi sana ambazo tumewaandalia wakazi wote wa Moshi na wa nje ya Moshi.
Naam.
Kwa kuwa tuna hizo zilianza kabla hata ya kuvuka mwaka, yani kabla hiyo pati ya kuvuka mwaka ambazo bado tunaendelea nazo.
Yes.
Pale hotelini pia kuna accommodation.
Yeah.
Katika accommodation tumetoa ofa moja kubwa sana kwa watu wote wanaoingia kwenda kulala pale hotelini.
Yes.
Na kwa bahati nzuri siku hiyo bado kutakuwa kuna nafasi ya vyumba kwa watakao kuja kulala. Tumepunguza gharama kiwango ambacho mtu hawezi kuamini.
Naam.
Tunafanya sisi, mtu anayolala pale anapata na kile kifungua kinywa. Kifungua chetu kinywa ni kile English breakfast, ambapo na hakika ukiila ile breakfast lunch uli utakuwa umeshiba.
Yes.
Sasa tumefanya single 80,000 badala ya 120,000.
Naam.
Double tukafanya 100,000 badala ya 160,000. Lakini triple tunafanya 120,000. Sio hiyo ofa pekee yake, tuna ofa pia ya swimming. Yaani mtu unakwenda pale ukitaka kuogelea. Kwa watoto wadogo wanaweza kalipa 15,000 tu. Kuna baadhi ya vyakula watapata pale pale bure. Yaani unaogelea na kula unakula. Na watu wazima kilipa 25,000 wanaogelea na kula wanakula. Hizo ni vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi.
Kwa hiyo mtu anakula alafu akishiba anaogelea, kama ni kinywaji anarudi anapata tena kinywaji.
Kinywaji atanunua, lakini chakula atapata kula bure.
Okay. Okay.
Lakini pia kuna vyakula vingine kama combos. Combos ni jumuiya ya vyakula zaidi ya kimoja.
Yes.
Vile vimepunguzwa bei, hujapata kuona.
Naam.
Tumepunguza bei pia katika bia, tumepunguza bei katika kuku choma, barbecue yetu. Na watu wote wanajua kama Kizi Hotel ni mabingwa kutengeneza pizza hapa mjini. Pizza nazo zipo za kutosha, lakini pia Kizi Hotel ni mabingwa kuchoma kuku watamu. Kuku tumepunguza bei. Na tutapunguza bei hizi tunavyopunguza ni mpaka hata siku ya tarehe 31 zimepunguzwa hivyo hivyo. Kwa hiyo
Okay, ya, hii ni ofa ya kila siku ambayo umeitaja kwa hivi sasa, lakini tuelekee kwenye siku yenyewe tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka huu 2022. Yes, hebu tuambie kwanza siku yenyewe, hebu tupe picha siku yenyewe itakuwaje kuanzia asubuhi mpaka ile saa 5 kama dakika 59 hivi.
siku yenyewe kwanza Moshi tumeandaa kwa pale Kizi Hotel yenyewe tumeandaa ulinzi wa kutosha kwa watu wa Moshi.
Naam.
Kwa wote watakaokuwa wanakuja pale Kizi Hotel wategemea wanakuja sehemu salama. Kwa kuwa najua kwamba watu watakuja wengi, kwa kuwa tuna kikosi kimoja kikali sana cha Bakolo Mbunda Band ambacho kinaongozwa na Comrade Field Marshal King King Guza. Unaona? Sasa watu wengi wanamjua kama Babu Seya.
Unaona, aka Babu Seya.
Yeah.
Kwa hiyo huyo mtu ni hatari, na kikosi chake kizima ambacho wameshawasili wako hapa.
Naam.
Lakini pamoja na hayo tutakuwa na nyama choma kama zote. Yaani kila mahali barbecue itakuwepo.
Yeah.
Na tutakuwa pia tuna fireworks, zile kupasua fataki.
Yeah.
Ile fataki, bahati nzuri sasa hivi tuna mgeni atakayekuja kupasua fataki na ni mtu mkubwa sana na ni askari. Atakayekuja ni kamanda wa polisi wa mkoa ambaye atakuja kupasua fataki ile. Lakini pia tunakuwa na prize for best dressing code and dancer, kwa sababu siku kuna kudansi, kwa sababu tuna DJ ataleta muziki mizuri. Kwa hiyo atakayecheza vizuri, atakayekuwa amevaa vizuri, ategemea kupata zawadi kubwa sana kutoka Kizi Hotel. Vile vile tutakuwa tuna acrobatic show. Zile acrobatic shows za tukeep sisi kuendelea katika ile muda mpaka tutakapofikia muda ambao tutakuwa tunapasua zile fataki. So fataki zinapasuliwa saa 6 kamili, ambapo tunatarajia Moshi yote itakuwa pale. Tutasherehekea kukaribisha mwaka pamoja. Sasa bahati nzuri vijana hawa wa group la Nguza yenyewe, Bakolobonda Band, Bakolobonda Band, tuko nao wazee wa ngoma wale waliokuja wako hapa Moshi sasa tayari tuko nao.
Naam. Wazee wa ngoma. Naam. Ya, kabla hatujawasikiliza basi, issue ya parking, hebu tuambie imekaaje, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo watu wa pikipiki wakienda kuna saa kidogo kwao inakuwaga changamoto pale Kizi Hotel hiyo siku. Issue ya parking mmejipangaje?
Saiti za pikipiki, mahali pa kupaki pikipiki tumepanga, mahali pa kupaki magari tumepanga, security tumepanga ya kutosha ambayo itakaweza kuzuia kila mtu atakuja na gari lake, hata akiacha bastola yake ndani ya gari italindwa, akiacha begi la pesa ndani ya gari litalindwa, kwa sababu kuna ulinzi wa kutosha, wa kutosha kabisa.
Naam. Okay.
Yaani hicho ndio kitu ambacho tunachojivunia Kizi Hotel. Siku zote tunapowapa watu raha, hakuna anayeondoka na hasara, wote wanaondoka na faida.
Sasa kwa heshima zote, moja kwa moja wazee wa ngoma najua wako tayari na inabidi watupe kidogo kionjo namna ya hiyo siku atavyokwenda kuweza kutupa burudani kwenye Vuka Mwaka Party itakayofanyika pale Kizi Hotel tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2022.
Uaminifu wa mapendo naonekana mjinga, tajiri simba, naonekana mjinga, tajiri simba, naonekana mjinga. Uaminifu wa mapendo naonekana mjinga, tajiri simba, naonekana mjinga, tajiri simba, naonekana mjinga. Nilikutimizia mahitaji yako mama, nilikulindia heshima yako mama, nilikutimizia mahitaji yako mama, nilikulindia heshima yako mama. Oh, nikupe nini sasa we mama? Oh, nifanye nini sasa we mama? Oh, sasa niko wapi? Oh, kadilika simba, unieleze ukweli wako mama. Oh, nikupe nini sasa we mama? Oh, nifanye nini sasa we mama? Oh, sasa tuko wapi? Oh, kadilika simba, unieleze ukweli wako mama.
Bwana, hao ndio wazee wa ngoma.
Ilikuwa live hiyo.
Kama kawaida. Na ndio maana ukasikia ile yenyewe nikaitoa, tukaacha watu wapate ladha ya kile ambacho tarehe.
Watakuja kusikia.
Yes, sasa basi bado hiyo ni kwa uchache. Najua package itakuwa ni ina vitu vingi sana. Sasa hebu
Leo nataka nitoke na mpenzi wangu Sea, ujue Sea nakupendaka sana.
Sea tutoke wote, waseme niko wako. Sewa mivalo, sewa mivalo, mama sea, sea. Sewa mivalo, sewa mivalo, seniko wako, wakufa na kupona. Sea tutoke wote, waseme niko wako. Sewa mivalo, sewa mivalo, mama sea, sea.
Yes, wazee wa ngoma hao. Bakolo Mbonda. Kama kawaida umesikia.
Wewe umepatia Bakolo Mbonda. Yaani wazee wa ngoma Bakolo Mbonda. Vaa vizuri mpenzi wangu upendeze, donge liwashike, mabusu moto moto.
Bwana we. Moto.
Usiwasikilize kuharibu mapenzi.
Hao. Hatari sana. Hiyo ni tarehe 31 basi mwezi wa 12. Kizi Hotel pale. Naomba nikwambie usikose kwa sababu utakuwa unakosa vitu vingi. Lakini ya umesikia shughuli yao itakavyokuwa. Lakini Nguza Viking, Field Marshal.
Yes. Field Marshal sio Masha.
Kwa simu Field Marshal.
Field Marshal, yeah.
Field Marshal. Tunasema huyu ni mtu mwenye kitengo kikubwa kabisa jeshini.
Sawa kabisa.
Yes, hebu tuambie labda tofauti na hiki ambacho tulichosikia hapa ndani kwa siku ya leo. Siku hiyo surprise ama kingine cha ziada ambacho mtu atarajie kutoka kwako ni kitu gani hasa?
Hii ni Bakolo Mbonda. Sasa Bakolo Mbonda, unamwona huyu mzee kwa hapa? Ah, njoo umwambie. Njoo uambie.
Naitwa Chimanga Kalalaso.
Asosa.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Unamwona huyu kijana yuko hapa? Njoo uambie.
Mtu mzima babu.
Babu, haya.
Babu Balusi Kanta.
Naitwa Balus Kanta. Balus Kanta.
Lakini wewe bado kijana kwangu.
Bado
Na huyu kijana huyu.
Mimi naitwa Mukumbule Lolembo Parashi Eugene. Vijana wa zamani, njooni muselebuke, mkumbuke enzi zenu zile.
Umesikia? Hawa wazee nafuatana nao. Kama huyu mzee huyu. Ile ai jo. Oya.
Afu kuna moja hiyo ambayo nataka pia naye kidogo atupe vitu.
Afu ni huyu hapa.
Ngalula.
Si ndio nakwambia. Acha ngalula si cha mtoto.
Ngalula.
Ai jo. Ile 19 kwa usi. I am zo.
Masua.
Masua, masua na bendi nzoto. Tala ndenge banyokoli ngai nsima na yo. Tusimalize.
Baba, asante. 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 Mnasikia hiyo?
Yeah.
Sasa ina maana hii kikundi inakuja na si mchezo kabisa.
Yeah, lakini tuna
Bado mimi nakuja usio na haraka, taratibu.
no.
Mnamwona huyu? Aya, njoo ujitambulishe.
Mimi naita Kembo na Yawe.
Kembo.
Na Yawe. Kupiga solo Mpiga solo ya kweli kweli ndio mimi.
Kembo na Yawe.
Haya, naisha tu.
Piga kidogo asikie.
Yes, tupe.
Umesikia hiyo kazi?
Bala.
Umesikia hiyo kazi?
Tunasema bala.
Sasa huyu kijana huyu, hebu njoo. Njoo. Mnaona viditi? Piga vile viditi asikie.
Kikosi kazi.
Aya, ujitambulishe bwana.
Naitwa Andrea Mwampashi, mtoto wa Arusha, mwenyeji wa Mbeya. Karibuni sana Kizi Hoteli.
Bado kikosi kazi akijatimia.
Kuna huyu photographer huyu ni photographer lakini ujitambulishe.
Ehe.
Mimi naitwa Isa Rama, keyboard player. Kwa nawakaribisha wote mje muone mambo makubwa sana.
Sio keyboard player tu, keyboard player wa kimataifa, sema hivi.
Karibuni sana. Keyboard player kimataifa si mchezo.
Hatari. Bado team.
Sasa mimi na mjomba wangu hapa, njoo njoo.
Mjomba.
Mjomba lakini kwa lugha lakini mtamsikia mwenyewe.
Yes, hicho ndio kikosi kazi ambacho bado
BAKOLOMBONDA bado anaendelea.
wazee wa ngoma. Siku yenyewe basi.
Anza na hii.
Hebu tuko, yani jitambulishe kwa vitendo alafu baadaye ndio maneno.
Naitwa Matuka Mwenda, ni mpiga rizmi wa siku nyingi hapa Tanzania, kuanzia Safari Sound, Mapuizi, napiga bendi nyingi sana. Ndio na mjomba hapa tunavutana naye kwanza tuone tunafanya nini.
Matuka Mwenda.
Nasikia?
Okay, yes, bado jukwaa lita
Haya. Sasa huyu ndio mumpu ila mambo. Yaani tunamaliza kabisa. Haya. Njoo ujitambulishe.
na huyu pia nilikuwa na hamu sana ya kumfahamu na yeye kidogo ikabidi atuimbie kidogo.
Huyu mtoto wa Mama Samia huyu.
Vitendo kwanza alafu ndio sauti baadaye. Yes. Hebu twende kazi. Twende. We. Mambo ya Kizi Hoteli hayo. Twende. Papa Mobimba ye. Papa Mobimba. Alokata sukuma. Ye. Haya.
Hapo subiri, nitakuja huko tu.
Hatari sana.
Haya.
Mimi naitwa Taji Mbaraka Mwishe. Karibuni sana Kizi Hotel. Tutakuja kupata mambo mazuri sana. Karibuni wote.
Okay.
Bado bana. Hii mimi nasikia ya Kongo.
Yes.
Mimi nataka hii hapa. Ya ule rafiki yangu aliniachia sema nibakie na mtoto. Haya.
Yeah. Wanajipanga panga hapo basi kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho tarehe 31 mwezi wa 12 watakachokuja kukifanya pale Kizi Hotel. Kwa hiyo hiyo ni siku ya kipekee, siku ya kutoka. Twende kazi. Hatari moja.
Hakuna kitu kibaya sana humu duniani kama shida. Haichagui mtu siku wala mwaka. Haina katu taarifa, shida wingi ya shida bila hodi. Si mtoto wala mkubwa, wote shida. Kila siku shida shida, ishi mpaka siku ya mwisho.
Tukisema kwamba
Hiyo ndio BAKOLOMBONDA.
Bakolo wazee wa ngoma.
Hii wazee wa ngoma wanakuja kuonesha namna ya ngoma ilivyo. Wote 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 mnakaribishwa.
Wote, yeah.
Huyu msichana anamalizia huyu. Anaitwa Taji Mbaraka. Ni mtoto wa gwiji wa muziki wa Tanzania, Mbaraka Mwaruka Mwishehe.
Mbaraka. Aha.
Muje mumuone sasa.
Yeah. Okay, Labda kwa upande wako, labda hapa tumesikia nyingi sana ambazo mlizopiga kipindi hicho.
Karibuni sana Kizi Hotel.
Labda hiyo siku kuna mpya ambayo ulionayo, inawezekana watu wakaisikia pale.
Hiyo surprise.
Okay, kwa hiyo tuiache tu.
Hii tuache tu surprise. Asante.
Yes, moja kwa moja mambo yatakuwa hivyo. Mimi hapa ndani mpaka nimeweuka kidogo. Yes, kwa hivi sasa naomba nimalizane na manager. Kwanza bahati nzuri amekuja hapa manager wetu wa vipindi Bwana Rodrick Makundi ambaye huwa anatusimamia. Makundi, najua hii miziki na hawa watu kipindi hicho ulianza nao na mpaka hivi sasa bado unawasikia. Yaani yawezekana kuna kitu ambacho siku ya leo kimekugusa sana.
Ya, unafahamu humu ndani watangazaji wote wamekimbia. Yaani Mzee Nguza Viking watangazaji wote hawako hapa. Yuko mgeni, mi nipo bwana, sina namna. Yuko mgeni tunayemtazamia leo, na sehemu ya wageni tunaweza tukasema kwamba umewasikia wenyewe.
Naam.
Bakolo Mbonda wenyewe wako mjini Moshi hapa tayari, na kama tulivyowaambia kwa tangu mwezi wa 11 tunaimba hapa, tunasema kwamba bwana wazee hao watakuwepo, na jukumu kubwa ambalo watalifanya ni ile hali tu ya kuweza kuleta burudani ambayo inakosekana kwa muda mrefu sana. Pengine tumeshuhudia live band nyingi zinapiga, lakini hawa ndio wenyewe. Umemsikiliza Taji Mbaraka, umesikia na wengine wote ambao wameweza kufanya chochote ambacho kimeweza kufanyika hapa. Kwa hiyo kama ni couples, kama ni single, gharama ni zile zile ambazo tumeweza kuzisikia. Kwa wale ambao wanakuwa ni double, kwa maana ya couples, 50,000 yako tu inakutosha moja kwa moja kula burudani hii katika ule usiku wavuka mwaka party pale Keys Hotel kwa kushirikiana na sisi Moshi FM. Lakini sio hivyo tu, kama pengine uko mwenyewe umekosa partner, basi kwa shilingi 30,000 yako basi unakwenda pale na unaweza basi kukutana na vitu vingi vizuri. Kuna burudani, bendi ya live tumesikia hii hapa itakuwepo pale. Lakini sio hiyo tu, kingine ambacho tutaweza kukisikia au kukiona, kukishuhudia pale ni zile acrobatics za kutosha zilizoenda shule.
Naam.
Lakini firecrackers tumesikia kwamba kamanda wa polisi wa mkoa wa Kilimanjaro pengine ataongoza safu nzima ulipuaji wa fataki zile ambazo ni amazing sana kwa siku hiyo. Nyimbo ni nyingi sana ambazo wazee wamenidokezea hapa kwamba wataenda kuzidondosha pale. Sasa
Alafu pia kuna mpya ambayo amesema inawezekana pale pale.
kuna nyingine moja mpya sisi tumepata bahati ya kuisikia kidogo tukachanganyikiwa hapa ndani. Sasa usithubutu kukosa hii ladha ambayo ni nzuri. Tuna wageni wengi sana, tuambieni kabisa. Yale magari mnayopiga picha yanatoka Dar es Salaam, sijui mji umetulia Dar es Salaam, mmewakuta hapa. Kwa hiyo basi moja kwa moja tunaungana katika kuweza kufanya hayo. Hivi Bakolo Mbonda, mzee Liatu, unadhani kwamba ni tarehe 31 vuka mwaka party basi tunaisubiri kwa hamu, au pengine kuna kionjonjo fulani hivi vinaweza kuwa kabla ya hapo? Tuambie.
Bakolo Mbonda Bendi itapiga 31 pale Keys Hotel Uhuru Road, lakini kesho
Tarehe 30.
tarehe 30 mwezi wa 12 watakuwa katika hoteli yetu nyingine iliyoko njia pale inaitwa Snow View Hotel. Pale watagurumisha ngoma nzito sana. Kwa hiyo watu wale wateja wale wote wa kule karibu na Snow View Hotel iliyoko njia panda pale, na maanisha Himo, Mwanga, Marangu, sijui Kiote, wote wale karibie pale Snow View Hotel, patakuwa na kitu kinawashwa moto na hawa hawa ambao watapata vile vionjo vya tarehe 31 mwezi wa 12 hapo Keys Hotel kukesha.
Ya njia panda, shughuli labda kwa yule ambaye anayesikiliza na anataka kesho tarehe 30 aje aone wazee wa ngoma pale Snow View njia panda, labda afike pale saa ngapi?
Pale tutaanza jioni, tutafungua kuanzia saa 11:30 watu wataanza kuingia. Kiingilio ni kidogo sana, kwa kupunguza namba kwa sababu pale tunazindua hoteli. Hiyo Snow View Hotel inazinduliwa upya pale njia panda.
Naam.
Kwa hiyo itakuwa ni sherehe ya umoja. Kwa hata kwa kiingilio wala si kingi. Kwa pale tunafanya ile kitu burudani, watu wapate kula, kunywa nini, kuona hoteli mpya, ndio tumeanza hiyo.
Okay, kwa kumaliza basi, muda ni mchache na mambo ni mengi. Hebu tuambie, kuna jambo ambalo ulitaka kuzungumza kuhusiana na siku ya tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka huu pale Keys Hotel. Kuna jambo kubwa sana ambalo ulitaka kuzungumza na labda sijakupa muda. Huu ndio muda ambao nimekupa, zungumza jambo hilo.
Jambo kubwa ni kwamba watu wote watakaokuja Keys Hotel wajue kwamba itakuwa ni muda mzuri wa kujuana na watu wengi sana.
Naam.
Wako watu wengi sana ambao ni wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Tunaajiri, yani tuna watu wengi ambao wanakuja pale wa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo wana muda mzuri wa kutambuana, kuelewana, kupata marafiki wapya, kwa sababu Keys Hotel inaandaa mazingira ya watu kukaa pamoja, kufanya kila kitu pamoja. Zaidi sana, zaidi sana zile zawadi ambazo tutakazokuwa tunatoa.
Naam.
Wachana kwamba kila anayeingia kesho anapata na kinywaji bure cha kuingia nacho. Atakayekutana na gari la kesho linalopiga PA mjini Atakutana na ofa ambaye hajawahi kuitazamia. Yaani kile kiingilio hapa mmetangaziwa na meneja wa Moshi FM kwamba itakuwa shilingi 50,000 pale mlangoni kwa dabo, shilingi 30,000 kwa single. Lakini siku ya kesho, amini usiamini, ukutana na lile gari utapata koponi kwa shilingi 20,000 na dabu mtapata kwa shilingi 40,000. Hii ni ofa kubwa sana.
Okay.
Ukilisimamisha tu lile gari simama, umepokea. Unapokea koponi yako na utaingia na ofa zile zile na utapata kiti ambacho kimeshaandaliwa. Uzuri ni kwamba wale wote ambao wameshafanya booking tayari tunawaandalia meza.
Yeah.
Kwa hiyo meza zao zitakuwa ziko open kwa ajili yao, zinawasubiri. Kwa wale watakaofanya zile booking za mlangoni watakutana na meza ambazo tunaziandaa mahali pazuri pote. Kwa hiyo hakuna hata mmoja atakayejuta kwamba nimechelewa, sijaona vizuri, sijaona mambo yote. Utaona kila kitu. Tumejipanga, tuko vizuri.
Na hiyo siku basi kila mmoja atakuwa ametengewa sehemu yake.
Tunatenga meza kamili kwa kila mmoja, atakaa kwenye kiti. Kizi hoteli ni hoteli. Kwa hiyo hautakwenda kusimama, unakuja unakaa kwenye kiti, unaagiza kitu unataka. Patakuwa na wahudumu wa kutosha wanaokuja kukuhudumia katika meza yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni starehe ya ajabu sana watu.
Okay.
Yaani tumewaandalia kitu watu starehe ambayo hawatakaisahau Kizi Hoteli maisha yao yote.
Yes, Makundi, kuna jambo ambalo unataka kuongeza?
Sina la kuongeza kwa sababu manager amemaliza, na sisi Moshi FM kwa upande wetu tunaamini kabisa kwamba ni kusubiri tu siku yenyewe ifike, lakini zaidi tukiendelea kuhamasisha watu kuona kwamba wanashiriki katika kuweza kuangalia show hii kabambe, na tunasema ni show ya kufa mtu kwa sababu tu yes, timu nzima imekamilika. Naona wazee mikono inawasha na wanasema kwamba hawawezi kuondoka hapa kama hawajaacha test nyingine itakayo.
Wazee wa ngoma.
Unajua kama unakunywa soda hivi pale mwisho pananoga zaidi, kama inavyokuwa mwanzo.
Yeah. Kuna kautamu sijui kanatokeaga wapi pale.
Sasa kwamba au koko fulani hivi. Sasa msikilizaji, sisi tunataka asikie hiyo, alafu baada ya hapo tutakuwa sisi tumemaliza, wao wakiendelea na mazoezi.
Bonane.
Bonane oh, ba master. Bonane, bonane, bonane. Oh, bayuma. Soso ya moto elekate. Taba ya moto elekate. Oh, lengwele. Bonane oh. Bonane. Happy New Year. Mwaka mpya oye.
Oye.
23
23.
23 mwaka mpya.
Aya, moja kwa moja mambo yatakuwa hivyo hiyo siku na bonane bonane kama ulivyosikia hapo ni.